Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory. Kama unavyojua Carrymastory, mambo ya Dar es Salaam na mastori ya Dar es Salaam yanapatikana hapa hapa. Mimi naitwa Roger Mastori. Leo niko na ndugu yangu, rafiki yangu wa kuitwa ZAIYLISSA mwenyewe, na nafahamu pia ZAIYLISSA ni moja kati ya waigizaji bora kabisa wa kike ambaye pia anafanya vizuri pale mjini Jua Kali, mwenye jua kali yake huyu hapa sasa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Sasa hivi wanasema bana Zai kabadilika, ndio maana tumekusalimia salamu alaikum, na sia sasa hivi swala tano sijui na nini. Au zilikuwa stories za mjini tu?
Jambo zuri, amna. Jambo zuri pia.
Okay, mke wa Sheikh Said.
Naam.
Mashallah.
Mashallah.
Hongera, unajua mimi tangu umefunga ndoa sijakuona, hatujaweza kupiga story. Kwanza hongera sana kwenye hilo.
Asante.
Okay. Sasa tuanzie kwanza kwenye swala la ndoa hapo hapo Zai, kabla tujaenda mbali. Unaionaje ndoa yako sasa hivi ambayo uko nayo sasa hivi ukiachana na pengine labda huko ulikopita, ndoa ya sasa hivi unaionaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, tuna amani, kuna utulivu, kuna furaha, kuna upendo na naomba kila siku kwa Mwenyezi Mungu vizidi kudumu. Yes, isije ikavurugika.
Okay.
Yes.
Okay. Wakati mwingine unakaa kabisa unajiuliza labda pengine siku zote alikuwa wapi Saidi jamani, mbona kama ni mtu ambaye nilikuwa namuhitaji.
Of course, yes.
Okay. Kwanza mlikutana wapi na Saidi?
Tulikutana tu. Tulikutana tu, yani tulitafutana huko Instagram. Kuna mtu alitukutanisha lakini baadaye tukatafutana wenyewe Instagram.
Okay.
Yeah.
Sawa. Saidi ni mwanaume wa namna gani?
Mwanamume mstaarabu, mtulivu, mpole, ana upendo, ana huruma, anajali.
Okay. Sawa. Mahusiano yalianza kwa muda gani then ikafuata ndoa, ama ndoa yale yale ya nyuma kwamba bana mapenzi wiki, mapenzi mwezi, afu mwisho wa siku ndoa inafuata?
Hapana, tulidate date kidogo. Yes.
Muda gani?
Karibia mwaka.
Mwaka. Okay. Sawa, mwaka inatosha kabisa kuingia kwenye ndoa, si ndio eh?
Hata siku moja inatosha.
Kwa upande wa ZAIYLISSA sasa.
Kwa mtu yoyote. Yaani mtu unajua ukikaa naye kama una akili zako timamu unajielewa. Ukikaa na mtoto kama ni kupretend. Yaani vya kupretend unaviona, vya ukweli unaviona.
Okay.
Yes.
Wengine wanasemaga lazima mkae mchunguzane, mfahamiane tabia, sio ujue nyumbani kwao kwa ukoje na nini. Kwako wewe ZAIYLISSA huwaga uipe kabisa kipaumbele?
Hapana, ndo narudi pale pale. Yaani sidhani kama yani mtu anaye kama unajielewa vizuri, mtu mwongo unamjua.
Okay.
Yes.
Sawa.
Na mtu akiwa real unajua.
Okay. Sawa. Mmoja kati ya swali ambalo pia nilitamani Zai nikutana nayo lazima nikuulize ni kuhusiana na issue ya wewe kumficha ficha ndugu yetu Saidi, shemeji yangu Saidi. Umemficha ficha sana. Comment zimekuwa ni nyingi. Oh, Zai anamficha Saidi kwa sababu unajua kila mtu ukisomaga kwenye mama comment kule sisi tunasoma. Oh, Zai tunamuona mrefu, Saidi ni mfupi sana, sijui na nini anataka watu muone. Mara Zai sijui ameolewa sijui mke wa pili na nini na nini. Hebu tuanzie kwanza sababu za wewe kumficha ficha Saidi.
Nimeamua. Nimeamua tu, sikutaka kabisa mahusiano yangu yanayofuata. Kabla hata sijakutana na huyu Saidi wala sijajua kama nitadate na nani. Nilisema mwenye mahusiano yangu yanayofuata yatakuwa ya kwangu mimi, sio tena ya mitandaoni. Kwa hata hizo picha tu tulizoposti za harusi na nini nini, si unajua tena msanii sometimes chengesha kidogo, lakini pia haikuwa plani yangu.
Okay.
Yaani nilitamani hata nifanye kitu bila mtu yoyote kujua. Lakini mwisho wa siku mimi ni nafanya kazi na watu. Kwa kwenye maisha yangu humo kazi inabidi nazo ziingie. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Watu wamekuwa na comment tofauti tofauti. Oh, si I think kwanza kwa Mai pale ulipita pita ukaona ulipigiwa simu ulikushika ile kwamba Zai kaolewa mke wa pili, je, mke mwenza anamjua? Yani vitu kama hivyo. Hivi ni kweli Zai umeolewa mke wa pili? Lakini sio mbaya, dini bana zinaruhusu.
Sasa mbona unaanza kulimarinate swali lako?
No, kwanza mimi nashangaa kwa watu wanaposema oh, si Zai ameolewa mke wa pili. Kwani ni vibaya? Wewe kama unavyoona ni vibaya?
Wewe mbona unalimarinate swali lako? Hapana, mimi sijaolewa mke wa pili. Kuhusu mume wangu mimi hajawahi kuoa.
Hajawahi kuoa.
Hii ndo ndoa yake ya kwanza. Kwa kama kuhusu ndoa niseme tu mimi ndugu yao. Kwa mume wangu hajawahi kuoa.
Hii ndo ndoa yake ya kwanza. Aliwahi tu kuwa na mtu akawa anaishi pamoja, wakabahatika kupata na mtoto, lakini hajawahi kufunga ndoa.
Okay.
Kwa hiyo hii ndo ndoa yake ya kwanza. Sijaolewa mke wa pili.
Sasa huyu mwanamke aliyejitokeza yeye ni nani?
Kajitokeza wapi?
Huyu aliye
Kajitokeza ama ikamtokeza, akasijui kaenda kumfokonywa wapi?
ndio mzazi mwenzake kweli ni yeye au?
Siwezi sasa kuingilia mambo yao huko. Nitakuwa navuka mipaka.
Okay.
Yes.
Na kwa maana hiyo unaniambia kwamba Saidi hana mke mwingine.
Hana mke.
Wewe ndio mke mkubwa na ndio mke mdogo.
Mimi ndo mke mkubwa na sasa labda kama ataongeza huko mdogo nitakuwa na mke mwenzangu mdogo, mimi ndo nitakuwa bi mkubwa, lakini kwa mimi toka amekuja kwangu mpaka amenioa hana mke.
Watu wanasema Zai una nyota sana ya ndoa.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Kiroho safi Zai. Mimi ninavyojua katika hesabu zangu za haraka haraka, Zai hii inaweza ikawa ndoa yako ya nne, si ndio?
Na what next, swali lako?
Yaani tuseme kwamba tunafunga sasa ukurasa, na kweli zilikuwa nne, si ndio?
Wewe nenda kwenye swali lako, ehe.
Tunafunga ukurasa kwamba kwa Saidi kwamba bana zile ndoa nne za nyuma zimetosha. Kwa maana hiyo sasa hapa tunafunga ukurasa.
Yeah, I wish iwe hivyo na naomba sana Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Hata yeye namwambiaga, yani namwambia wewe nahisi wewe ndio mume wangu wa mwisho. Yani tena ukiniangusha, ukinidisappoint na basi tena nitaangalia tena maisha yangu mengine. Lakini sasa vitu vinakujaga tu, yani kila kwanza mtu akikuzingua anasema ah, basi mi basi tena. Lakini Mungu tena ndo anazileta riziki, anasema why not kuzini na kuolewa, bora tu niolewe zangu naolewa.
Okay.
Lakini natamani na naomba sana Mungu iwe ya mwisho.
Okay. Lakini zilikuwa nne, si ndio?
Sijui mimi.
Sasa mbona unakimbia kimbia?
Si mnasemaga 8, 7.
Si kwa ubaya. Si kwa ubaya. Huyo ni mwanamke ambaye pia mwenye nyota yake ya ndoa. Zai, kuna wanawake mjini hapo wanahangaika, wanapambana, wanataka ndoa, lakini nafasi kama hizo kwa hawazipati, wewe unazipata.
Na nashukuru Mungu.
Zilikuwa nne.
Sijui bwana Roja niuze kitu kingine. Mnazijua sasa niuze za nini? Kila mtu ana idadi yake, anayenipa 7 ananipa, anayenipa 8 ananipa, mimi nazipokea tu.
Ah, no, kusema kuna Okay. Sawa. Mume wako ex sasa hivi ni mtangazaji wa Wasafi. Ukiitwa kwenda kufanyiwa interview kwenye kipindi chake, uko tayari?
Ni kitu Wasafi au ni kitu wapi?
Ukiitwa Wasafi, leo umeenda kwenye Mashamsham.
Ehe.
Ana kipindi pale ndugu yetu Haji Manara. Kama ulivyomuona sasa hivi ni mwajiriwa rasmi wa Wasafi pale, anakula mshahara mwisho wa mwezi. Wakikuhitaji pale kwenye kipindi chake kwa ajili ya interviews, wewe uko tayari?
Sasa kwa nini sio tayari? Mimi sinaenda kwenye kipindi na yeye si mtangazaji, kuna shida gani? Yeye yupo kazini pale. Na mimi nitakuwa naenda kama ni msanii, kama ni mgeni, vyovyote, lakini nitaenda kama mgeni na yeye yupo kazini kwake.
Kama
Kuna shida gani? Kila mtu anafanya kilichompeleka.
kama watu wanasema tu mnanyaliana sijui na nini.
Kwa nini mnyali sasa?
Mimi nashangaa sijui.
Hapana.
Fresh kabisa pale, hata akikuuliza maswali ambayo pia yanakuhusu wewe na yeye, wewe uko tayari kujibu?
Mimi nikiitwa kama naona hiyo interview ina impact kwangu na ihitaji kuifanya, why not? Naenda.
Okay. Na unajibu maswali safi kabisa, hata akikuuliza swali lolote hauna noma naye, kiroho safi, maisha yanaendelea.
Najibu. Asa yeye si yupo kazini rafiki yangu. Mtu yupo kazini. Roja. Na mimi nimealikwa kama mgeni. Kwa nini siende? Ingekuwa hivyo basi hata leo nisingeenda.
Okay.
Sababu si anafanya kazi pale.
Au sio kama umechagua kipindi wewe Mashamshamu sio?
No, hapana, sijachagua hata kipindi.
Okay.
Walianza kunitafuta muda mrefu sana.
Lakini wewe unatamani pia ukutane naye kwenye kipindi pale, si ndio?
Roja tuache hizo mada bwana.
Ah, no, si kiroho safi, wewe umesema pale upo kwa ajili ya kazi, yeye yuko kazini, wewe unaenda.
Sasa kwa nini nitamani kukutana naye?
Ah, no, si uone namna ambavyo pia anafanya kazi.
Why?
Kwani ulishi kumuona siku moja anatangaza hata siku moja?
Roja, hebu niulize vitu vingine au mimi nikale zangu njaa inaniuma.
Mashallah, Mrs. Saidi. Una baya, roho nyeupe.
Kama rangi yangu.
Mashallah. Sasa umeng'aa sasa hivi. Asante sana. Shikamoo Saidi. Okay.
Hana baya tajiri.
Zawadi gani ambayo pia alishakuzawadia sisi hatuje kuiona Saidi?
Vitu vingi siwezi kusema, vitu vingine vya ndani.
Maana tunaona kina Poshi wanapewa magari, si mara nini.
Vitu vingine vya ndani.
Au umezawadiwa nyumba ndugu yetu Saidi?
Hamna vitu vingine vya ndani, sio kila kitu uje kuanika. Mume wangu kanipa hiki, mume wangu kanipa hiki. Ndo hasadi zinapokuja hapo.
Unaogopa husuda za Waswahili?
Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.